Sekretarieti ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imeitisha mkutano wa mawaziri wa SADC wanaohusika na mazingira, maliasili na utalii ambao umefanyika leo tarehe 18 Juni 2021 kwa njia ya mtandao. Mawaziri waliohusika ni pamoja na Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Waziri wa Maliasili na Utalii wa Serikali ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanaotoka katika Wizara ya Uchumi wa Bluu wa Uvuvi, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu wanahabari, mkutano wa aina hii hufanyika kila baada ya miaka 2 ambapo mara ya mwisho ulifanyika hapa nchini mwaka 2019, Tanzania ikiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Katika mikutano hiyo, mawaziri hupokea taarifa ya utekelezaji wa maamuzi ya vikao mbalimbali na kutoa miongozo ya kisera ya masuala yanayohusu mazingira, maliasili na utalii. Ndugu wanahabari, katika mkutano huu masuala makubwa yaliyojadiliwa ni pamoja na itifaki ya SADC ya usimamizi wa mazingira kwa ajili ya kujenga maendeleo endelevu, mkakati wa SADC wa mabadiliko ya tabia nchi na mpango kazi wa utekelezaji wake, kujiunga na mfuko wa mazingira yani Green Climate Fund, mkakati wa misitu wa SADC, mkakati wa SADC wa kudhibiti ujangili na itifaki ya kuendeleza utalii katika nchi za SADC. Ndugu wanahabari, mawaziri wa SADC wametumia fursa ya mkutano huu kuzihimiza nchi wanachama kuridhia itifaki ya SADC ya usimamizi wa mazingira kwa ajili ya kujenga maendeleo endelevu. Itifaki hii pamoja na mambo mengine inalenga kuziwezesha nchi wanachama kunufaika na fursa za ufadhili wa programu mbalimbali zinazolenga kutunza na kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu. Hivyo, kutokana na umuhimu wa itifaki hii, Tanzania imekubali kuridhia ili ianze kutekeleza kwa manufaa ya taifa na jumuiya ya SADC kwa ujumla. Ndugu wanahabari, mkutano huu pia umejadili na kupitisha mkakati wa SADC wa mabadiliko ya tabia nchi na mpango kazi wa utekelezaji wake. Nchi wanachama zimehimizwa kutekeleza mpango kazi huo na zimetaarifiwa kuhusu kuanzishwa kwa kamati maalum ya wataalamu kwa ajili ya kuratibu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kupunguza athari za maafa. Ndugu wanahabari, ili kuwezesha utekelezaji jukumu la uhifadhi wa mazingira, waheshimiwa mawaziri wameridhia nchi wanachama wa SADC kujiunga na mfuko wa mazingira. Kupitia mfuko huu, nchi wanachama zitaweza kupata fedha za ufadhili kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira. Katika kuhakikisha uhifadhi wa matumizi endelevu ya rasilimali za misitu, sisi kama mawaziri wa nchi wanachama wa SADC tumepitisha mkakati wa misitu wa SADC wa miaka 10, yaani kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2030. Kupitia mkakati huo, nchi wanachama watakuza uwezo wa taasisi zinazosimamia rasilimali za misitu, kukuza na kusimamia soko la biashara ya mazao ya misitu, kuchochea uwekezaji wa fedha na ushiriki wa sekta binafsi na kuimarisha ulinzi na uongoaji wa maeneo ya misitu yaliyoharibiwa. Ndugu wanahabari, Tanzania kama mwanachama hai wa SADC imejenga ushirikiano wa nchi wanachama katika kuhifadhi rasilimali wanyamapori. Hatua hii imewezesha kutekelezwa kwa mkakati wa pamoja wa kudhibiti ujangili wa miaka 5, yaani kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2021, ambao unamaliza muda wake mwishoni mwa mwaka huu, na waheshimiwa mawaziri tumeridhia ufanyike mapitio na kuandaa mkakati mpya. Baadhi ya mafanikio ambayo nchi wanachama wamenufaika kupitia mkakati huo ni kukua kwa ushirikiano baina ya nchi wanachama katika kudhibiti ujangili na biashara haramu ya nyara na ushirikiano kwenye kutoa mafunzo Kwa maafisa wanyamapori kwa lengo la kujenga uwezo katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za uhifadhi wa rasilimali wanyamapori. Aidha, nchi wanachama tumekuwa na mpango wa pamoja wa kusimamia maeneo ya hifadhi yanayovuka mipaka ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali hizo. Sambamba na hayo, mawaziri wa nchi wanachama wa SADC kwa kauli moja tumepitisha itifaki ya kuendeleza utalii ili kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa nchi za SADC. Itifaki hiyo pia itaimarisha shughuli za utangazaji utalii na hivyo kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea nchi za SADC.